Yes bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Of course tuna story nyingi sana za kiburudani. By the way, naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera ni mwanangu Boss Mbaga au Boss Kombaga. So tuko hapa kwa ajili ya kukuletea story za kiburudani bana. Kwenye recap leo story ya kiburudani, nimeona picha za Alikiba pamoja na Nandy zikitrend, picha fulani za kimahaba hivi, na of course Nandy na Alikiba wana moja ya kombo kali sana kiukweli. Ukiangalia Nibakishie ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana kwa sababu Alikiba alikaa kwenye ngoma ya Nandy. Alafu nimeona mitandaoni watu wanasema Billnass atakuwa na hali gani? Unajua Billnass ameshajua namna ya biashara inavyokuwa, na mimi nawaambieni kitu hiki, asilimia kubwa ya watu wanaoingia kwenye ndoa, wasanii wanaoingia kwenye ndoa alafu ni wasanii, huwaga kimoja kinapotea, aidha mziki ya drop kimziki, aidha ndoa ipotee. Sasa katika kitu ambacho Nandy na Billnass wameweza kukihendo ni hicho. Angalia ngoma ya Nibakishie ya Nandy aliyomshirikisha Alikiba. Angalia ngoma ya Nandy aliyomshirikisha Harmonize. Angalia hizi picha zinavyotrend leo za Alikiba na Nandy. Angalia Nandy na Koffi Olomide. Yaani ile zero distance inavyokuwa. Unajua sometimes kwenye production watu wanavyokuwa na shoot video, unakuta mume wake yuko pale, Billnass yuko pale, utafanya nini? Kwa vitu vingine msiwe mna watu wana shoot wako wote hivi, hata wakaenda kwenye photoshoot, Billnass amekaa pale, wanapiga tu picha, baada ya hapo kile vitu vingine vinaendelea. Billnass na Nandy wameshaamua kufanya biashara ya muziki, ndio biashara inayowalisha, ndio kitu ambacho kinawafanya wa survive mjini. Mkija kuanza kuoneana wivu, usui kagusana na mtu fulani wivu, mtu kukusaliti ni yeye kuamua, hata kama ukimlinda asimguse mtu. Akiamua kukusaliti atakusaliti tu, hata kama ukimwekea walinzi 10,000, mtu akikitia nia hapa kwamba huyu namchiti, atachiti tu. Kwa vitu vingine mitandaoni, watu wengi wanahisi maisha ya mtandaoni ndiyo maisha halisi. Sio kweli. Nimeona ina trend, Billnass atakuwa na hali mbaya sana, Alikiba akamkumbatia Nandy. Men, hii ni biashara. Wao wameshaamua, you know what, tuache maneno mengine, sisi tunaaminiana, tufanye kazi ya muziki. Na ndio maana nimekwambia wasanii wengi ambao wanaingia kwenye ndoa, 90% ndoa zao zinavunjika, 90% wanaachana. Sasa jiulize kwa nini Nandy na Billnass wanaendelea kama hakuna kilichotokea? Kwa sababu wao wameshaamua kuweka pembeni mambo ya wivu, wameamua wafanye biashara ya muziki. Ndio maana unaona picha na Alikiba zimetrend na zinafanywa makusudi ili zitrendi. Hiyo ndio biashara inavyotaka attention. Na what I like kwenye hii ngoma ni kwamba kwa mara ya kwanza namuona S2Kizzy kwenye ngoma ambayo kaimba Alikiba. Sijawahi kusikiaga S2Kizzy baby kwenye ngoma ambayo kaimba Alikiba. Mara nyingi waga Moko, Yogo na watu wengine Aba. For the first time nimejisikia vizuri sana kumuona S2Kizzy amehusika kwenye remix, kwa sababu kama kaifanya original yake hata remix ina maana lazima yeye ndo kaifanya hiyo ngoma. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi kiukweli baada ya kusikiliza nikasikia S2Kizzy baby nikasema wow. Kwa sababu wengi wanaamini S2Kizzy anatumiwa sana na Biggie, na kwa sababu Biggie ni mpinzani wake Alikiba, kwa hiyo watu wanaona kama hawawezi kufanya kazi pamoja. Na sisi tushamuulizaga Alikiba mara nyingi sana. Even S2Kizzy ashaulizwa na waandishi mara nyingi sana, mbona wewe hufanyi kazi na Alikiba? Ni kwa sababu gani watu wanamuuliza? Kwa sababu S2Kizzy yuko upande wa Biggie sana. Unaelewa? Sasa upande wa huku Kiba waga ni Moko, Yogo, Abasu na nani. Waga hawafanyi kazi sana. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kimenifurahisha sana ni kumsikia S2Kizzy kwenye kolabo ya Nandy na Alikiba. Sijawahi kumsikia S2Kizzy kwenye ngoma yoyote ya Alikiba. Labda kama kuna wimbo wote S2Kizzy alishawahi kuproduce wa Alikiba utanikumbusha. Ila sijawahi kumuona Zombie ana produce ngoma yoyote ya Alikiba. Mimi napenda sana Nandy alivyofanya kwenye ngoma ya Dah. Kiukweli mimi kwa upande wangu huyu ndio Nandy ambao mimi namjua. Nilishawahi kuzungumza, nyimbo nyingi zimefanyika, ulikuwa humsikii Nandy. Unajua Nandy wewe? Ulikuwa humsikii Nandy yule Nandy, unajua kuimba nyimbo ambazo zinapendwa, watu wanazisikiliza sana. Yaani nyimbo huo unampenda Nandy, iwe umpendi Nandy utaisikiliza tu. Hii kwenye ngoma ya Dah. Yaani wewe iwe wewe na shabiki wa Nandy, usiwe shabiki wa Nandy, nyimbo ya Dah utaipenda tu. Ni ngoma kali sana ambayo Melody kaitengeneza, kachagua melody nzuri, na nafikiri alitumia muda mrefu, na ndio maana nawaambiaga wasanii, wekezeni muda kwenye ngoma zenu, wekeza time. Nandy aliwekeza muda kwa sababu hii nyimbo ilitolewa kwa sababu ya Manara. Manara na Zailisa walitaka msanii atunge wimbo waimbie wao. Kwa hiyo Nandy kutokana na pressure ya Manara na Zailisa akaona nikitunga wimbo wa kawaida nitadhalilika, akakaa chini akatulia, akatoa goma kali. Unajua tunazungumza sana international sana. Mziki kwenda international unaendaje? Sio lazima msanii aimbe Kiingereza ndio onekana anafanya mziki wa international. Mziki wa international sio lazima uimbe Kiingereza, bali Kiingereza ni moja ya lugha nzuri ambazo watu wengi wanazizungumza. Kwa hiyo utafanya mziki wako utembee haraka. Lakini pia kwa Afrika, Kiswahili ni most spoken language in Africa. Inazungumzwa Tanzania 100%, Kenya 90%, Uganda, Congo, Somalia, Eritrea, Ethiopia, Oman, Yemen. Ukija mataifa Burundi, Rwanda, Congo nimeitaja, Zambia, Msumbiji. Unaelewa, mataifa mengi sana yanazungumza Kiswahili. Kwa hiyo tuna uhakika kama mziki unafanywa mzuri kuwekewa promo, uwekezaji wa kufanyiwa promo katika mataifa ambayo nimewataja, ukitrendi umeenda. Kwa hiyo nilizungumza kwa wasanii wetu, tuweke target ya watu wanaozungumza Kiswahili. Tusiweke target kwanza ya watu wote Afrika au duniani. Tufanye promo kwa watu wanaozungumza Kiswahili kwanza, wote wausikilize wimbo wako. Alikiba na Nandy ni wasanii wakubwa, top artist in Africa and Central Africa. Top. Wakiwekeza kwenye kufanya promo wako mbali sana, kwa sababu ndio lugha inayozungumzwa zaidi Afrika Mashariki na Kati. Mimi naliaga na melody ya Kibongo Flavor, melody ya Kiswahili, melody ya Kipwani. Melody ya Kiswahili sio amapiano, sio Afrobeat, melody yenyewe ya Kiswahili, ya Kipwani, ya Kitanzania. Hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kinatufanya tuwe proud. Melody ya Bongo Flavor, da. Mie salamu na mziki, tena nani, aya, you understand? Ni melody ya Kiswahili, melody ya kipwani pwani, melody ya mziki wa Bongo Flavor, sio amapiano, sio Afrobeat. Ni melody yetu sisi. Tukipromoti melody yetu sisi tuna nguvu sana Tanzania. Imagine sisi wachekeshaji wetu wanaenda Kongo, wana trend, wanaua. Kwa hiyo kama tumeshapata hiyo nafasi ya kukubalika kwenye mataifa mengi hapa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, lazima tuhakikishe mziki wetu unawagusa zaidi. Uwaguse uende. Nandy na Alikiba, no doubt, hii nyimbo kwanza ni kali sana. Kali. Huwezi kuniambia mimi nyimbo ya Dah ni nyimbo ya kawaida. Wewe utakuwa na matatizo. Sio nyimbo ya kawaida, ni nyimbo top. Nyimbo top. Wao sasa kwenye kuitengeneza iwe promo, mpaka sasa ishakuwa hit. Dah ya Nandy ni hit. Sasa imagine unaongezea na jina la Alikiba, hiyo nyimbo itakuwa wapi? Hapa Nandy ameweka target nzuri kweli. Target ya Nandy hapa amewini kwenye kumchagua Alikiba kukaa kwenye remix ya Dah. Ni kweli ukisikiliza ndo utanielewa nini nazungumza. The way maneno ya kimapenzi anayozungumza Alikiba, maneno ya kumbembeleza mwanamke, maneno ya kumfanya mwanamke aonekane ana thamani, maneno ya kumthaminisha mwanamke, maneno ya kumfanya mwanamke avimbe, maneno ya kumfanya mwanamke ajifeel yuko in deeply kwenye mahusiano, maneno ya kumfanya mwanamke akupe respect, kumbembeleza tu. Na kiukweli hii Dah ya Nandy ilihitaji remix ashirikishane na mwanaume. Huu wimbo anamwimbia mpenzi wake. Unanielewa? Anamwimbia mpenzi wake wa kiume the way anavyompenda, anavyomlea, anavyomtreat. Kwa hiyo ilitakiwa mtu mwanaume sasa amjibu. Anamjibu vipi? Ndio maana akatafuta msanii wa kiume ili wakafanye combo debate kwenye wimbo. Mimi naimba verse ya kwanza, wewe unaimba verse ya pili kunijibu. Hiyo ndio kitu unafanya, unaongelea kitu in reality. Kafanya verse ya kwanza ya kimapenzi, yeye anafanya ya pili ya kimapenzi, anakujibu kimapenzi. Kwa sababu wimbo Manara alikuwa anatunga kwa ajili ya Zailisa. Sasa kwenye mahusiano tunajua kuna watu wawili, mwanaume na mwanamke.
Kuna upande wa msanii hawezi kuimba pande zote. Yaani Nandy aimbe upande wa mwanamke alafu aimbe kama mwanaume ni ngumu. Kwa hiyo ili na mwanaume hawezi kuimba pande zote. Aimbe kama mwanaume alafu aje ajijibu kama mwanamke ngumu. Kwa hiyo lazima utafute msanii wa kike au wa kiume mjibizane, yaani mfanye kama mna wewe umembembeleza na yeye anarudisha ule ubembelezo wako kwako. Kwa hiyo wimbo wa kapo ni kwamba mnaimbiana, mmoja anamwimbia mwenzake na mwingine anamjibu mwenzake. Ndivyo Dah inavyozungumzia. Mimi uzuri wake kwenye Recap na Mando, sisi waga hatuchambui word to word, neno kwa neno. Tunazungumza theme ya wimbo, una target gani, unakuzaje tasnia. Kiukweli wamefanya jambo kubwa sana na ni moja ya kolabo kubwa ambazo zitakuwa kubwa kwa mwaka 2024. Yaani mpaka sasa hivi Dah ni kolabo kubwa, ni moja ya kolabo kubwa mwanzo wa mwaka. Nandy ametarget vitu vingi sana. Msimu wa Valentine. Kama ni msimu wa Valentine, why niimbe mimi peke yangu? Nitafute msanii wa kiume mwenye uwezo wa kutunga maneno ya kimahaba ili wimbo ufanye vizuri kwenye mwezi wa wapendanao. Mwezi wa pili ni mwezi wa wapendanao. Watu wataupenda vipi? Utasikilizwa vipi huu mziki? Lazima nitafute mtu ambaye tutaufanya mziki huu, wimbo huu uwe mahususi kwa ajili ya mwezi wa wapendanao, mwezi wa Valentine. Tarehe 14 mwezi wa pili ndo Valentine, right? Kwa hiyo tutafute msanii ambaye akikaa kwenye ngoma hii anaifanya nyimbo special kwa ajili ya Valentine, special kwa ajili ya wapendanao. Kwa hiyo Nandy amepiki mtu sahihi na Nandy alikuwa na target ya mwezi wa wapendanao. Kwa hiyo tuna siku 12 za kuendelea kupromote hii wimbo uwe ni wimbo special kwa ajili ya wapendanao, special kwa ajili ya Valentine. Shout sana kwa Nandy, umeangalia target nzuri sana kwa muda husika. Unajua sio kila mtu anatoa nyimbo za kuruka tu. Umeangalia talent, umeangalia target husika kwa mwezi husika na umeangalia msanii husika. Kwa kila kitu ni top top top. Shout sana kwa Nandy kiukweli. Ngoma ni kali, ngoma ni nzuri sana ya Dah, na of course wewe na Alikiba mna kombo moja kali sana. Mimi naitwa Mando, Pablo Escobar. Tukutane siku ya Jumatatu kwenye Recap na Mando.